Wakati mijadala ikiendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kauli ya kamanda wa polisi Dodoma iliyoripotiwa na gazeti la Mwananchi mapema kabisa asubuhi ya siku ya leo, Theopista Mallya ya binti aliyebakwa na kulawitiwa, mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania IGP Camillus Wambura amemuondoa katika nafasi hiyo. Hii ni baada ya kutoa kauli ambayo imewachukiza watu wengi sana. Kauli ya Theopista Mallya alisema kwamba kilichobainika vijana hao hawakutumwa na askari, walikuwa kama walevi na wavuta bangi tu, lakini yule dada alikuwa kama anajiuza kahaba. Kauli hiyo imewachukiza watu wengi sana, na leo hii huko mitandaoni kulichafuka. Nadhani kama unapita huku na huku na kule uliona the way ambavyo kulichafuka. Sasa nguvu ya umma hapa ndo imeonekana kupitia taarifa rasmi iliyotolewa na jeshi la polisi na kusainiwa na msemaji wa jeshi hilo David Misime. Imesema kuwa mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Camillus Wambura amefanya mabadiliko madogo kwa kumhamisha kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi wa polisi CACP Theopista Mallya kwenda makao makuu ya polisi Dodoma, na nafasi yake inachukuliwa na kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP George Katabazi. Aidha, jeshi la polisi limesema kuwa kauli hiyo si msimamo wao, huku wakisema taarifa yao rasmi ni ile iliyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi kwa umma, ilikuwa ni Agasti 4, Agasti 6, Agasti 9 pia ya mwaka huu 2024. Jamani, are we there? So nguvu ya umma imeonekana hapa. By the way, kauli yake nadhani anapaswa kuirekebisha na inabidi ajitokeze hadharani kuomba radhi. Mtu hata kama akiwa anajiuza kahaba, I don't think kama akilazimishwa kufanya mapenzi bila yeye kutaka kama ni sawa. Kisheria haijakaa hivyo. So hapo inakuwa kama amebakwa tu. So linabaki kuwa tukio la kulaaniwa na tukio ambalo lisilokuwa la kibinadamu. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.